Lakini natoa pongezi sana kwa viongozi wangu wote waliochagua hapa, lakini na pia natoa pongezi sana kwa viongozi wa Star Times. Mimi unajua kuna time nakuwa na swaga, lakini kuna time nakuwa napenda ile kazi kazi. Bwiga mbuguke hapa mkono nyani kibwa mkia gandu keke gandu kaka tema mata kushoto kufikia kulia. Ubaya ubwela udugu mara. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe? Somo ulikuwa unalipenda mapumziko, mwalimu akiumwa bora afe. Mimi na bosi wangu Joseph Kusaga tumesoma primary. Mimi nimefeli, lakini sikufeli maisha. Na ndio maana nimerudi tena katika miaka yote 9 mimi nimo balozi. Mwaka huu mmoja tu. Msukosuko ndio mwendo ngalawa. Funza alianza kiroboto. Funza sasa hivi kishakuwa mkubwa, watu wakae chini wamtoe Funza. Hii ndio Ndondo Cup ina wenyewe, ukilima shamba ujue na mpaka, na ukiuza samaki wajue majina. Kole kole tasi mkenkaje mwenda mabwa kaja pweza kwa mwenye kujiwaza ngisi upate kujihisi. Utamnunia nani maisha umeyakosea mwenyewe? Wabichi muuza samaki huyo, lakini akifika kwa mkewe, we mama Sumani ugali tayari. Mimi nampenda sana huyo MC wangu wa leo, maana ananitoa ukiwa. Mimi japokuwa mbuga gari la mkaa, lakini sasa hivi najiona mpya. Jamani, Ndondo Cup ndo mpango mzima. Mpira hauna cheti. Hao wote kina Samata nini passport unapelekewa nyumbani. Mimi nimeenda Spain uzeeni tu, tena kwa kusema. Yenge kwa nacheza kiuno changu kilikuwa madondola kwa kupanda midege. Na ninapanda midege kana mpaka naona kichefuchefu. Duki na danga che. Sipotezeni muda. Kuku mosa kimbizi gizani, nyoka afunikwi tenga. Ubaya bwela udugu mara. Upele umempata mwenye kucha we. Mbwiga nimerudi tena hapa. Hakuna swi wala swi swi swi. Shamba lako likiingia ndezi tia mbwa tu kalale. Duki na danga che. Kabila mzala nyumba makuti kufuli kamba mkonge godoro mkeka kitanda cha ukamba. Mimi mwenyewe najinunia wiki nzima, ukininyima kazi mwaka.
Mwaka huu zawadi yetu sisi kwa bingwa itakuwa ni milioni 20 na mshindi wa pili atachukua milioni 10. Na hatuna mshindi wa tatu kama ilivyo kawaida ya misimu miwili iliyoisha. Tunachokifanya wale ma semifinalist au wale zile timu mbili ambazo zimetoka kwenye hatua ya nusu finali, basi kila timu itapewa zawadi ya shilingi milioni 2. Na tutakuwa na zawadi zingine nyingi ikiwepo zawadi ya kikundi bora cha ushangiliaji. Kama mnavyojua sisi tunathamini sana hivi vikundi ambavyo vinakuja kuamshaamsha kutoka kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo na wenyewe watakuwa na zawadi ya shilingi milioni 1. Na zawadi zingine of course zitajitokeza kadri tunapozidi kupata wadau, kwa sababu bado tuna wadau wengi tunaongea nao kuhusiana na masuala mazima ya udhamini na kadhalika. Lakini sehemu ya pili ambayo nataka nizungumze sasa hivi, tumekuwa na kawaida kwamba timu zetu hizi tujaribu kuliangalia swala la timu zetu. Timu zetu nyingi zinatoka mtaani na ukiangalia hali yao ya kiuchumi inakuwaga sio nzuri sana. Basi sisi kama waandaaji na wasimamizi wa mashindano haya tukasema basi kwa mwaka huu tumeruhusu timu zote zitafute wadhamini wao, na wakishapata wadhamini of course tutakaa nao chini kwa kuangalia ili tusije kugonganisha wadhamini na kuwaruhusu mdhamini huyo atakaa kwenye jezi nyuma kama wanavyokaa wadhamini wengine. Kwa hiyo tumeruhusu kwa mwaka huu.
Baada ya majadiliano ya muda mrefu tukasema sasa kuna haja ya kuanzisha kitu. Kitu hicho tunakianzishaje? Tunaanzishaje? Inabidi tuanzishe mashindano ambayo tuliamini yanaweza kuwa ni mfano mzuri kuonyesha njia kwa vile vitu ambavyo tunaviona sisi havipo sawa. Ndipo likaja wazo la michuano hii ya ndondo. Ni ndondo ama mashindano ya mtaani kuanzishwa ama Ndondo Cup haikuwa ya kwanza. Yalishawahi kuwepo mashindano mengi na yalishakuwepo makubwa. Lakini sisi tukasema inabidi tukija tuje kwa namna ambayo itaonyesha mapinduzi makubwa. Kwa mwaka 2014 wakati tunajadili hayo, kulikuwa ni maandalizi ya michuano ya kombe la dunia kule nchini Brazil. Tukasema tunaanzaje? Tukasema sisi modo yetu itakuwa ni mfumo wa uendeshaji wa kombe la dunia. Kwa hiyo tukasema msimu wa kwanza inabidi tuanze kwa timu 32 kama ambavyo kombe la dunia linafanyika na timu 32. Ni kweli tukatangaza kusajili timu 32, tukafanikiwa kuzipata timu 32, na mchezo wetu wa kwanza wa ufunguzi ulifanyika katika uwanja wa shule ya msingi Mwalimu Nyerere maarufu kama Makurumla, Ndipo ambapo mchezo wetu wa kwanza nakumbuka ilikuwa ni Kiluvya dhidi ya Friends Rangers na Kiluvya walishinda katika mchezo huo, na historia ndipo ilipoanzia pale. Leo hii tunazungumza ni msimu wa 9 wa mashindano haya ambao una manufaa ama faida kubwa ambayo imeonekana. Kwanza tulisema ni kuupa nafasi vijana kuweza kuonekana. Hili limekuwa dhahiri kabisa. Vijana wengi ambao wametoka kwenye ligi ambazo za chini kabisa wamekuwa wakipata nafasi ya moja kwa moja kusajiliwa ama timu za ligi daraja la kwanza ama timu za ligi kuu. Wapo wachezaji wengi ambao walipata manufaa hayo. Kevin Sabato maarufu kama Kiduku kwa msimu wa kwanza akichezea timu ya Bajalo ambayo ilikuwa mabingwa. Baada ya hapo yeye alitoka kwenye timu ya ligi daraja la kwanza kipindi hicho ya Mwadui, na alikuwa mfungaji bora kule. Alipokuja akafanya vizuri na Ndondo Cup, moja kwa moja akaenda kwenye timu za ligi kuu. Lakini wapo wachezaji wengi ambao wamenufaika na Ndondo Cup. Maarufu kama Nado Idi Sulemani ambaye pia ameacha legacy yake kwenye michuano hii, amefanya vizuri sana. Goalkeeper Mandanda alitoka moja kwa moja Mlalakuwa Rangers akaenda Mbeya City, anafanya vizuri mpaka hivi sasa. Wapo wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri, lakini wazo la kwanza lilikuwa ni kuwasaidia wachezaji kupata nafasi, lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda malengo yakaongezeka. Baada ya kugundua kulikuwa kuna changamoto nyingi sana za uongozi, makocha, wote hao walihitaji mabadiliko na Ndondo Cup ikawa ni sehemu ya kuwafanyia wao mabadiliko makubwa. Leo hii tunazungumza, ukiziangalia timu ambazo zinashiriki michuano hii ya Ndondo Cup, timu karibu zote zina makocha ambao wamesoma, wana vyeti, yani makocha ambao wanatambulika na shirikisho la soka hapa nchini TFF. Hayo kwetu sisi ni mabadiliko makubwa sana ambayo yamekuja na Ndondo Cup. Kutoka timu za mtaani ambazo zilikuwa zinaongozwa na masela tunaitana hivyo, ama washikaji ambao wanapenda mpira, lakini sasa hivi ukiangalia idadi kubwa ya timu zina makocha ambao wanatambulika, wamepita katika kozi mbalimbali. Kwetu ni moja kati ya mafanikio makubwa sana.